Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Nilikuwa naenda ofisini kwa dadi. Wakati naenda ofisini kwa dadi, nikakutana na Kamila. Unajua Kamila amefanya matukio mengi ya kijinga, ya kipumbavu. Kwa hata kwa ule uwepo wake pale ofisini ulinishangaza. Ila akanambia hajaja kishari, amekuja kwa amani.
Tabu.
Eh, baba.
Habari ya hapa.
Ah.
Karibu. Michelle kwa?
Ametoka.
Na Isabel?
Ametoka pia.
Ah, okay. Basi msaidiane na Kapalalai pale mchukue mabegi ya mama yenu afu muingize chumbani kwangu.
Nikasema nikae nimsikilize nini anataka kuniambia, nisimame kwa sababu yani nikashangaa tu mtu kapiga kelele. Yaani kapiga kelele akabilingita kwenye ngazi chini. I was stuck, man. I was stuck.
Hukumsukuma?
Why should I? I'm not a bad person, girl. Kweli mimi nina tabia mbaya na roho mbaya, lakini sio mtu ambaye naweza nikafanya kitu cha kipuuzi, wala sio mtu ambaye naweza nikafanya kitu sababu ile ni kama I was like I was mad in her. Si, yani sikuwa na hiyo intention. Sikumsukuma, sikumfanya kitu chochote. Ila nikashangaa tu mpaka chini na nyinyi ndo mnakuja pale analalamika mimi nimemsukuma. Yani
Isabella.
inauma guy, inauma. Sijui nielezeje.
Inabidi umzoee. Please. Leo ni siku yako ya kwanza, alafu siku yako rasmi bila mkuu. Kwa hiyo karibu sana. Umependa?
Hey, inakuwaje?
Shwari, vipi hapa?
Mambo?
Poa.
Naona uko hapa.
Bwana.
Uko sawa?
Kwa kiasi chake tu.
Mbona naona kama ni mtu mwenye mawazo au hujanywa chai leo?
Mimi niko poa poa kabisa.
Na kuona kama ni mtu ambaye hujanywa chai leo. Inakuwaje?
Aran, mimi niko poa. Sema nayo yawaza hapa na imani pia kabisa anaweza kawa ni mkombozi kwenye maisha yako. Wewe unampenda Isabella?
Yes, nampenda.
You have to be careful. Serious, ninachokwambia hichi kitu kiko wazi kabisa. Ya kupasa kuwa makini. Gail atamchukua Isabella.
Unamaanisha nini?
Hicho nilichokuwa nimekaa na waza. Panachokwambia Gail atamchukua Isabella.
Sorry, nimechelewa.
Sijali.
Sikujua kama kikao kingechukua muda mrefu hivyo yani.
Umemaliza lakini?
Nimekikatisha kwa sababu hatujafikia mwafaka, afu naona tunaendelea tu kubishana, nikaambia wakisha discuss upande wao basi wataniambia, kwa sababu hatuelewani. Mimi naongea kingine na wao wanaongea kingine. I'm sorry, nimechelewesha.
Sijali. Niambie.
Nilikuwa nataka kuulizaje swala la Isabela umefikia wapi?
Swala la Isabela niliongea naye lakini bado yani hajaweza hajaniambia yani shida ni nini, lakini bado nalifanyia kazi.
Yaani, ni muda mrefu umepita ujue, muda mrefu sana hujapata chochote.
Yaani nimejaribu kuongea naye lakini bado yani nipe kamda fulani hivi, yani lazima nifuatilie zaidi. Lakini si
Unajua saizi naanza kama kuingia na wasiwasi hivi labda, au
kwa nini?
maybe au ufuatilii tena hicho ambacho kinatakiwa ufuatilie, nyinyi labda mna enjoy tu huko. Yaani nilikupa hili swala kwa sababu nakuamini, usivunje uaminifu wangu basi.
Michelle, sasa haya yote yanatoka wapi? Umenipa kazi na ndo ninaifanya. Unataka feedback, nimekwambia nashughulikia, kwa sababu sio rahisi unavyofikiria. Michelle, ndo maana mimi nilikwambia tangu mwanzo, hili swala tuliache. Litakuja kusababisha mimi naye tunagombana pasipo na sababu. Kwa sababu gani sasa tunagombana? Nimeongea naye lakini bado nahitaji muda. Na nilikwambia tangu mwanzo hili swala hatuna haja ya kuliendeleza, tulimalize tu. Michelle, sasa kweli tunagombana mamangu kwa sababu ya kitu ambacho wewe mwenyewe ndio uliniomba nikifanye, na mimi ndio nilikuwa nakwambia kwamba Michelle, kweli mamangu, hili ni jambo ambalo lilikufanya mpaka ulie. Eh?
No, yani sioni chochote ambacho unakifanya, alafu uko busy, unafikiri mimi nafikiriaje?
Michelle, nalifanyia kazi. Na hili swala nilijua kwamba ni gumu, ndio maana hata nilikwambia kwamba tusilifanye nini, tusiliendeleze. Sasa unafikiri mamangu ukiwa hivi unalia, kweli uniamini? Kwa mimi nitafanya nini sasa kibaya? Isiwe tabu. Naomba hii swala kuanzia leo ndio mwisho. Tusiliongelee wala tusifuatilie tena. Naomba hili jambo lishe, sababu naona tutagombana mimi na wewe kwa sababu zisizokuwa na msingi. Tena hata mimi nitapunguza, sio nitapunguza, nitamwambia Isabela kwamba aache mazoea na mimi. Kwa sababu tutagombana bila sababu.
Vipi? Hamjaondoka mpaka sasa hivi? Eh? Tuondoke. Vipi? Kuna usalama hapa? Vipi gani? Mko sawa?
Tuko sawa mzee. Shikamoo.
Marhaba. Vipi? Kuna nini? Hmm? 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 Nini tatizo?
Dad, mimi naona hili swala la Isabela tuliache, yani mimi sina amani kabisa yani.
Kwani mmepata chochote?
Hapana, hatujapata chochote. Lakini naona kabisa nakosa amani yani.
Basi naona tuyaache haya. Maana unaweza ukakosa amani ya moyo. Tuyaache. Sawa? Hmm?
Samahani lakini baba.
Ah, no, tuyaache tu.
Twende nyumbani. Sawa? Basi twende.
Isabella. No.
Thanks for coming.
Yeah. Samahani kwa kuchelewa kidogo. Unajua tena ofisini kwetu. Kama kawaida yako. Nilikuwa kidogo mambo yako tight kidogo ofisini huko. Ndio maana nimechelewa, lakini hata sijafika nyumbani, nimeona nipitie hapa hapa.
Gael.
Sawa. Sema. Isabella, mbona unanicheka?
Unajua mimi sijaelewa. Sijaelewa hata kidogo. Naongea.
Isabella, sikia. Acha basi kupiga kelele. Kwani hizi umekunywa ngapi?
Mimi napiga kelele mimi?
Unapiga kelele saa hizi hapa.
Basi Gael.
Isabella, acha bwana. Sikia.
I'm okay. I'm okay. Out.
Hey, Michelle.
Be,
What's going on?
Isabella hajarudi bado.
Mpaka sasa hivi?
Mpaka saa hizi, afu mbaya zaidi napiga simu zake zote hazipokelewi.
Isabella. Kwa nini nisikupeleke nyumbani? Kwa sababu nilikuwa nimekuja nikwambie kitu.
Gael. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Sana. Ulikuwa na mimi bega kwa bega kipindi chote changu cha matatizo.
Simu kaacha ndani ama?
Amna, kaondoka nazo, na akishakuaga apokei simu hivi basi ujue ni kuna
Si saa 6 sasa hivi. Alikuaga?
Mimi hajaniaga, anatokaga tu kama unavyomjua na mishe zake na nini, na mimi najua tu kwamba atawahi kurudi, lakini sasa inapofika mpaka saa hizi hajarudi afu na simu zake hazipokelewi, panakuwa na changamoto.
Unajua Gael, wewe ni mstaarabu sana. Wewe ni mstaarabu sana. Sana. Oh, I'm okay. I'm fine. I'm fine. I'm fine. Kwani umeelewa?
Sijaelewa.
Wewe ni mstaarabu sana Gael.
Tabu! Tabu! Isabella kata naondoka asubuhi alikuwaga?
Sina taarifa naye. Shikamoo.
Haya basi unaweza kuendelea shughuli zako.
Na wewe hujalala?
Maisha ya bongo
Uliweza kuniamini hasa pale ambapo familia yangu iliweza kunitenga, hata pale ambapo familia yangu, yaani nazungumzia Mr. Edward na my only lovely sis Michelle, hawakuweza kuniamini. You was there for me. You was damned there for me.
Haya, sikiliza. Tuenzetu tukatafute basi hata kahawa tukeshe wote. Mimi mwenyewe ndani sina usingizi.
Hilo litakuwa la msingi sana.
Hapo utakaa peke yako hapo. Tuenzetu jikoni tufanye yetu.
Isabela, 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 sikia, hebu nisikilize. Sababu unalia.
You are so sweet, girl. You are so sweet.
Sikia Isabela, mimi sawa, nakubali hivyo vyote, lakini nimefanya hivyo katika hali ya kibinadamu tu, na pia sijawahi kuona kosa lako, labda hukunifahamu mwanzo, ndio maana ulinichukulia vile, lakini mimi pia nataka kuwa nasikiliza.
Sasa wewe unajua huwa unachekesha sana. Sasa kwa nini mwanzoni haukuwa hivyo kwangu, unakuja kuwa hivi kwa Michelle? Why Michelle? Like why? Why Michelle? Mimi ndo mtu wa kwanza kukujua Gael. Kwa nini hukunipenda mimi? Kwa nini umpende Michelle? Kwa nini hukunipenda mimi Isabel? Okay, ngoja niongee sasa kama Isabel. Unaweza kuta wanaona mimi hapa Beyonce, kumbe Isabel kwetu hapo Masaki, ila mimi sio Beyonce, sio Ciara, sio Rihanna. I'm just a human being like you, like anybody, like just that white race.
Maisha ya bongo siri nyingi michongo.
Isabela,
Girl, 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 naomba unipende. Nipende basi mimi. Kwani unampenda Michelle? Michelle ana nini? Why does she taking everything from me?
Isabela, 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 hebu nisikilize. Huwezi kuongea hivi vitu hapa. Nisikilize, nisikilize.
Hey, can I pay for this place?
Dada, usijali. Nisikilize, nisikilize Isabela, sawa. Nakuomba. Nisikilize Isabela. Nisikilize basi kwanza.
Girl, mimi nakupenda, girl, please. Girl, I love you so much. I never thought you'll be this. I never thought wewe uko sweet kiasi hiki.
Okay.
Mimi nilijua basi kwa sababu mimi I have everything. I'll get any money.
Isabela, Isabela, nisikilize. Mimi ni mwanaume ambaye najitambua sana. Sawa? Nakuheshimu wewe kama shemeji yangu.
Why?
Nisikilize, nisikilize.
I don't want to hear that.
Isabela, mimi na Michelle tuna kitu ambacho sio rahisi kama unavyofikiria wewe.
Ni rahisi, ni rahisi.
No. Isabela.
Girl, mimi ndo kwanza kukujua wewe. Michelle alikuwa hakujui. Mimi ndo mtu wa kwanza kukujua. Kwa nini ukuwa kind kwangu?
Isabela, Isabela. Mimi nampenda Michelle kutoka moyoni kwangu. Simuigizii, sijampenda kwa sababu ya pesa zake, sijampenda. Na siwezi kumuumiza Michelle kwa sababu eti nakuheshimu sana na kuthamini na nakupenda.
That's not good. Hey.
Isabela.
Dada. Samahani, naomba unaweza kuwa na maji? Naomba maji ya baridi. Isabella.
Hey,
Isabella.
Haya, mimi nipo nje.
Haya, poa, asante Masai. Isabella. Umeshafika nyumbani sasa, pumzika basi. Sawa? Ah. Wacha mimi niende basi.
Unaenda?
Naenda nyumbani.
Hold my hand. Hawezi kwenda, mimi sijakuaga. Bye, yeah, bye.
Michelle, Michelle. Michelle. Michelle.
Ndio kilichokuleta humu ndani. Ndicho kilichokuleta humu ndani nakuuliza? Eh? Yaani umeona haitoshi ukaamua kutembea na ndugu wote wawili. Wewe ni mzima wewe kaka wewe. Ni hichi kilichokuleta humu ndani, si ndio? Eh? Yaani umeamua kutoka na ndugu wawili, mtu na mdogo wake, bila hata aibu. Yaani umaskini wako ndio umekufanya uje ufanye hichi. Eh? Wewe ni mzima Gael, wewe ni mzima wewe. Hivi baba yao angetoka angeona unachokifanya hiki. Wewe ni mzima wewe kaka wewe. Mbona unafanya vitu kama mtoto?
Hivi Brandi, yaani umenipiga kibao kwa sababu ya mambo yako au kwa sababu ya hii ya Michelle na Isabella?
You stupid. Hivi wewe kwa akili yako mimi naweza nikaendelea kufikiria vitu kama ambavyo unavifikiria saizi hapa? Hivi vitu nimeshamaliza zamani. Ujinga ambao unaofanya hapa ndani.
Wewe mwenyewe unafanya nini hapa?
Maisha ya bongo siri nyingi michongo.
Oh. Isabel? Isabel. Alafu mbona kama unanuka pombe hivi?
Maisha ya bongo siri nyingi michongo.
Uko sawa?
Hey, baby.
Hmm?
I will handle it. So wewe nenda tu kazini.
Yeah, nzuri. Okay.
Okay. Bye. Kazi njema.
Okay.
Amka. Si ukae.
Brandi, umetaka niamke, nimeamka, usinipangie namna ya kukaa.
Wewe ni mzima wewe dada.
Oya, baba. Vipi? Kuna usalama kweli?
Umetumwa, una matatizo gani? Okay. Hivi kile ulichokuwa nakifanya jana, ulidhamiria kabisa?
Ndio.
Nini kinakusumbua?
Ni. Hebu hata mara moja basi niache. Mtu mzima na mambo mengi yananisumbua kichwani.
Sasa nimekushika unasema nikuache ndugu yangu.
Sasa kila saa ni muda wa utani mzee na kuanza kuwasema sema watu.
Michelle, hebu punguza kulia kwanza. Niambie tatizo ni nini?
Ndio.
Unajua yule ni mpenzi wa dadako.
Sasa kama mpenzi wa dadangu mimi nifanye nini? Mimi nimemzuia asiendelee kuwa mpenzi wake? Mpenzi wa dadangu sawa. Mimi sina mamlaka kumpenda mtu.
Kwa unampenda mpenzi wa dadako?
Hivi Brand, hebu nisikize kitu kimoja. Nisikize kitu kimoja. Hii nyumba itakushinda.
Na Michelle sijui yani sielewi yuko wapi. Namtafuta, yani nimeenda kila sehemu sijui yuko wapi. Simu yangu mimi hapokei. Kaka, nisaidie kitu kimoja hapa.
Aha.
Mpigie simu Michelle.
Wewe una simu?
Tusikie. Hapokei simu yangu kaka. Au sasa ni kweli mimi nitakwambia umpigie Michelle wakati nimjaribu apokee.
Haya, simu tu ndugu yangu. Michelle apokee simu eh? Mbona chungulia sasa? Shida yako si nimpigie Michelle?
Haya kaka.
Unachungulia nini? Ya simu ni ya kwangu.
Piga basi Alani.
Brand, mind your own business.
Mm.
Hayo mambo mengine Brand wala hayakuhusu. It's none of your concern.
Okay.
Kabisa.
Kwenye ukoo wenu ni normal.
Hivi
Yeah, dating na shemegi ni normal.
Hapokei?
Simu yake ipokelewe. Niambie, au ni vile nilivyokuwa nakwambia eh? Utabiri wangu umeingia hapo.
Unajua ukimwamini mtu unamwamini yani 100%. Kwa hiyo ulivyokuwa unamsema siku ile mfanya usafi atachafua jina la familia, yote ulikuwa unasema kwa sababu gani?
Wewe nyanyuka tunaenda tu mshikaji wangu. Sawa, baadaye basi. Aha. Eh?
Hivi Gail, mara ngapi nimekuambia sitaki kumuona Michelle akiumia? Hivi unafikiri ni mwanamke tu kukaa kila muda anatoa machozi, si ndio? Yaani umepoteza tabasamu la Michelle katika maisha yake kwa sababu ya ujinga na upumbavu wako. Gail, utakuja kuniona mtu wa ajabu kama hautaweza kunielewa kwa maneno. Ikafika wakati nizungumze kwa matendo. Alafu unaongea unaniangalia tu.
We kaka, vipi?
Alani.
Oh, oh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.